Lakini Bi Kuchea unamfahamu vizuri.
Ndio.
Vipi kuhusu usalama wangu?
Usalama wako usihofu, nitakulinda. Dada, kuna vita kubwa sana.
Hii vita ni kubwa. Ngoja niende mwenyewe nikapambane nayo. Ngoja niingie ndani nikachukue vitu vyangu.
Sawa dada.
Twende. Simama. Geuka nyuma. Turudi kinyume nyume. Geuka. Twende.
Kuni zimekuwa ngumu kwa kuzipata.
Lazima ziwe ngumu kwa sababu watu wamekata sana mikaa. Unafikiri kuni utazipata wapi? Kuni zimekuwa ngumu.
Hivi bibi, kwa nini mi watu wananiogopa?
Wanakuogopa wewe?
Ndiyo bibi.
Ndo vizuri. Mimi sitaki utani na mtu. Sitakagi ujinga. Si unaniona mimi mwenyewe hapa natakaga ujinga na mtu au natakaga utani na mtu? Mimi sitaki kuingiziwa utani. Kwangu mimi wala nyinyi wajukuu zangu. Sipendi.
Lakini bibi, na isitoshe nikiwauliza sababu ni nini wanasema ni wewe.
Ni mimi ndiyo, kwa sababu sitaki utani. Ningekuwa nawaingizia utani mngeona hapa wanatuingia wote, lakini mimi sitaki.
Bibi, mi najikuta sina raha, sina amani. Nikienda kisimani watu wananipisha mimi nichote maji. Nikipita njiani bibi, watu wananipisha mimi nipite. Eh? Bibi, nakuwa na msongo wa mawazo. Bibi, sielewi mimi nifanye nini.
Asa wewe unaogopa? Unaogopa kupishwa njia au unaogopa kupishwa kuchota maji? Ndo vizuri. Wewe una mimi mwenyewe ndo najiamini, nasema mimi sitaki wajukuu zangu wafanywe kitu chochote. Sitaki.
Bibi, mimi ni msichana ambaye sina hata rafiki hata mmoja. Marafiki zangu wote wananiogopa. Eh?
Hata kama huna rafiki, msimamo wetu huo ni ule ule. Hamna utani kuingiza hapa kwa wajukuu zangu wala mimi mwenyewe sitaki.
Lakini mimi bibi nakosa amani.
Utafurahishwa kwangu mimi.
Sawa bibi.
Na inatakiwa ukaze hivyo hivyo, uogopeke hivyo hivyo kama mfalme.
Nimekuja kwa jambo moja tu la kumwopoa Shangazi Blai. Maana nilisikia alilogwa uchizi na sasa amekuwa kuku. Kuna kitu anacho yule bibi. Nitakipataje? Na ni nani ambaye yupo jirani na ile familia au yule bibi?
Kuna kijana mmoja yuko karibu na mjukuu wa Bi Kuchea. Nadhani tukimtumia kijana huyo tunaweza tukapata kitu tunachokihitaji.
Sawa. Ndeka.
Abe dada.
Naomba ufanye jitihada za kumtafuta huyo kijana akupatie hicho kitu uniletee.
Sawa dada, nitafanya hilo jukumu.
Sawa.
Kijana, nimekuita hapa kuna jambo nataka nikueleze. Najua kuna binti anakupenda sana we. Ni mjukuu wake Bibi Kuchea. Yule binti tunatakiwa tumtumie kukiokoa kijiji.
Kivipi?
Huyo bibi ana hazina moja ndani kubwa sana. Nataka ukamwambia huyo msichana akaichukue hazina kwa bibi yake.
Mimi nakuaminije wewe?
Najua kweli unifahamu. Mimi natoka milima ya kale, naitwa Ndeka.
Aha. Sawa sawa. Nimekuelewa sana. Lakini Bi Kuchea unamfahamu vizuri.
Ndio.
Vipi kuhusu usalama wangu?
Usalama wako usihofu, nitakulinda. Utakiokoa kijiji kizima pamoja na maisha yako wewe.
Sawa. Nitajitahidi kadri ya uwezo wangu. Lakini endapo nitafanikiwa, takupatia vipi hicho kitu?
Naona tukutane kesho muda na wakati kama huu hapa hapa.
Sawa.
Haya, asante. Haya, kwa heri.
Asante. Wacha nijaribu. Huenda nikaokoa kijiji changu. Maua.
Abe.
Ni dhahiri dhahiri kwamba unanipenda kwa dhati.
Ndio, nakupenda.
Nachoamini mimi ni kwamba